Good morning Africa, habari za asubuhi dunia nzima kokote mliko kule ambako mnaifuatilia AyoTV na millardayo.com. Karibu katika uchambuzi wa magazeti ya leo Jumatano tarehe ya 8 2017 ni mwezi wa tatu huo. Tupitie taarifa zote za magazeti ambazo zimepewa headlines kwenye magazeti ya Tanzania leo, kuanzia habari za hard news, michezo pamoja na udaku. Mimi ni David King. Kwenye gazeti Mwananchi ukurasa mbele, taarifa imeandikwa wateule wa rais wa bunge wanavyotunishiana misuli. Lakini pia kuna picha hapa, kuna habari picha ambayo inaonyesha jinsi ambavyo watu wanavyohangaika na simu zao. Lakini pia kichwa cha habari kimeandika jinsi simu inavyotenganisha jamii. Tutaipitia kiundani habari hiyo. Magufuli yatia utambi mjadala wa hali ya chakula nchini, wataka watendaji wasikalie habari. Kampuni ya saruji yaomba kuagiza nje makaa ya mawe. Polisi watatu mbaroni kwa tuhuma ya mauaji Bagamoyo. Wadhamini kafu wafungulia kesi Sakaya na wenzake. Mwenyekiti Chadema Lindi atoka gerezani. KCMC yatoa maiti kwa familia isiyostahili. Kiundani nikipitia taarifa hiyo kwenye gazeti la Mwananchi ambayo imepewa kichwa cha habari zaidi ni shutuma dhidi ya kaimu mkuu wa wilaya ya Nyamagana Leonard Masale kutokana na kuondoa wamachinga kwa nguvu na kusababisha vurugu kubwa na mgambo 7 kujeruhiwa ni mwendelezo wa vita baina ya wateule hao wa rais na wabunge. Dr. Masale anatuhumiwa kukiuka maagizo ya Rais Magufuli ya kuwaondoa wafanyabiashara wadogo kwenye maeneo ya mji bila kuwashirikisha na kuandalia maeneo mapya. Mbunge wa Nyamagana Stanislaus Mabula amesema kwamba Dr. Masale amewaonea kwa kuwaondoa wamachinga eneo la Buhongwa ambalo liko nje ya mji bila kuandalia sehemu yenye miundombinu ya huduma za kijamii. Katika sakata hilo, Joseph Kabadi, diwani wa kata ya Buhongwa iliyo takribani kilomita 3.4 kutoka jiji la Mwanza, amekamatwa na anaendelea kushikiliwa na polisi akitumia kuhamasisha vurugu zilizosababisha watumishi wa jiji kujeruhiwa na gari kuharibiwa. Mgogoro huo pia ni moja kati ya migogoro mingi inayohusisha wawakilishi hao na wananchi na wateule wa rais. Migogoro hiyo pia imewahi kutokea katika miji ya Arusha mjini, Iringa mjini, Kongwa, Kiteto kule Siha pamoja na Ubungo. Kibaya zaidi, migogoro hiyo pia imekuwa ikijionyesha hadharani katika vikao rasmi kama vya wilaya, mkoa na hata bungeni na pia kwenye vyombo vya habari. Taarifa hiyo pia unaweza kuendelea kuisoma katika gazeti Mwananchi. Wakati huo pia taarifa nyingine ambayo imepewa uzito kwenye gazeti hili ni iko katika ukurasa wa pili gazeti Mwananchi. Jinsi simu inavyotenganisha jamii. Unaweza kufikiri kuwa matumizi ya simu za mkononi katika mitandao ya kijamii inaruhusu watu kujumuika pamoja kwa saa 24, lakini hali ni tofauti kwa kuwa inachangia utengano kwa jamii, utafiti umebaini. Ripoti ya utafiti huo uliofanywa na chuo kikuu cha Pittsburgh kilichopo Pennsylvania nchini Marekani inaonyesha kuwa kama unatumia zaidi ya saa 2 kwenye mitandao ya kijamii kwa siku, uwezekano wa kujisikia kutengwa na jamii ni mkubwa zaidi. Utafiti huo uliofanyika mwaka 2014 ulihoji takribani watu 1787 wenye umri kati ya miaka 19 na 32 kuhusu matumizi ya mitandao maarufu ya kijamii na kubaini uwezekano wa kujitenga na jamii kutokana na uraibu huo. Mitandao iliyofanyiwa utafiti ni Facebook, YouTube, Twitter, Google Plus, Instagram, Snapchat, Reddit, Tumblr pamoja na Pinterest, bila kusahau Vine pamoja na LinkedIn. Ripoti iliyobainisha kwamba watu wanaotumia mitandao hiyo kwa zaidi ya mara 58 kwa wiki wana hatari mara tatu zaidi ya kujisikia wapweke ukilinganisha na wanaotumia mitandao chini ya mara 9 kwa wiki. Kwa muda mrefu imeshauriwa kuwa mitandao ya kijamii inachangia ongezeko la hofu ya kupitwa na mambo, yani fear of missing out, FOMO. Lakini pia utafiti huo umeeleza kwamba uraibu huo unaweza kuleta matatizo makubwa zaidi kwa watumiaji. Taarifa hiyo inaweza kuisoma kiundani zaidi katika gazeti Mwananchi, ipo katika ukurasa wa pili. Gazeti Mwananchi pia kwenye ukurasa wa pili, mwenyekiti katibu Chadema Lindi watoka gerezani. Ni taarifa ambayo inahusisha wale viongozi ambao walikuwa wamewekwa ndani kule Mtwara. Mahakama Kuu imemwachia kwa dhamana mwenyekiti wa Chadema wa mkoa wa Lindi Suleiman Matthew na katibu wa tawi la kata ya Nyamagala Chadema Ismail Kupilila waliokuwa wakitumikia kifungo cha miezi 8 kwa kosa la kufanya mikutano bila kibali. Wawili hao wamekuwa gerezani tangu Januari mwaka huu kabla ya kukata rufaa kupinga hukumu ya kesi hiyo iliyofunguliwa Februari 8 mwaka jana. Akizungumza mara baada ya mahakama kutoa dhamana hiyo, wakili anayewasimamia viongozi hao Deusdedit Kamalamo alisema baada ya mahakama kuwahukumu wateja wake kwenda jela miezi 8 na kutoa nafasi ya kukata rufaa, walikata rufaa na kufungua hati ya dharura kwa ajili ya dhamana. Maamuzi hayo ambayo yametolewa leo ambayo ni jana, si jambo geni. Aliyefungwa anaweza kufungua hati ya dharura na kupata dhamana wakati akisubiri rufaa yake, alisema. Unaweza kuendelea kuisoma taarifa hiyo katika gazeti Mwananchi.
Ukurasa wa 3 gazeti Mwananchi pia limeandika KCMC yatoa maiti kwa familia isiyostahili. Maiti ya Frank Mongi iliyokuwa imehifadhiwa katika hospitali ya rufaa ya KCMC Machi 2 imezua utata baada ya ndugu kushindwa kuipata na kugundua kwamba imezikwa wilayani Mwanga. Ndugu hao jana walikwenda KCMC kuchukua mwili wa ndugu yao bila mafanikio na kugundua kwamba alizikwa tangu Machi 3 wilayani Mwanga baada ya wahusika hospitali hiyo kuchanganya maiti. Roman Mongi ambaye pia ni ndugu wa marehemu Frank anasimulia kwamba mazishi yaliyokuwa yafanyike jana nyumbani kwao eneo la Samanga Marangu yalishindwa kufanyika kutokana na kuukosa mwili wa marehemu. Alisema walifika hospitalini hapo saa 1 asubuhi, lakini katika hali ambayo hawakutegemea walikosa mwili. Hali hiyo iliwapa mshtuko, hasa ikizingatiwa kwamba tayari taratibu zote za mazishi zilishafanyika nyumbani ikiwa ni pamoja na kuchimba kaburi. Mongi alisema ndugu yao huyo ambaye alikuwa akiishi eneo la Kawawa wilaya ya Moshi alikufa kifo cha kutatanisha na waliuchukua mwili huo kwa kushirikiana na jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro kwenda kuhifadhi KCMC kwa ajili ya uchunguzi. Unaweza kuendelea kuisoma taarifa hiyo katika gazeti Mwananchi ukurasa wa 3. Nikibakia ukurasa wa 3, askari watatu wa jeshi la polisi wilayani Bagamoyo wanashikiliwa na jeshi hilo kwa tuhuma za mauaji ya vijana wawili wa jamii ya wafugaji yaliyotokea katika kijiji cha Kidomole kata ya Fukayosi. Vijana hao Sainga Gembalelega miaka 21 na Rumai Gembalelega miaka 23 ambao ni wa familia moja wanadaiwa kuuawa kwa kupigwa risasi na polisi walipogoma kuswaga mifugo yao kwenda kituo cha polisi hadi ihesabiwe. Askari hao ambao pia majina yamehifadhiwa kwa sababu ya uchunguzi walikamatwa jana na tayari wapo rumande wakiendelea kuhojiwa kuhusiana na tukio hilo la Februari 28. Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mwigulu Nchemba ambaye pia alifika kijijini hapo kutoa pole alisema ni jambo la kusikitisha kuona tukio hilo limetokea kipindi kifupi lilipotokea jingine lililogharimu maisha ya kijana mmoja mfugaji. Nchemba alifika kijijini hapo kuwatuliza wafugaji hao baada ya kugoma kuzika miili ya vijana hao, wakimtaka afike pamoja na waziri wa kilimo na mifugo na mkuu wa polisi IGP ambaye aliongozana na naibu waziri wa kilimo na chakula William Ole Nasha na mkuu wa mkoa wa Pwani Evarist Ndikilo. Unaweza kuendelea kuisoma taarifa hiyo katika gazeti Mwananchi. Lakini pia kwenye ukurasa wa 5 gazeti Mwananchi limeandika mfanyabiashara aliyempa shamba Makonda bado ang'ang'aniwa. Taarifa inamhusu mfanyabiashara Mohamed Iqbal ambaye jana aliripoti tena kituo cha polisi kwa ajili ya kukaguliwa nyaraka mbalimbali kama alivyotakiwa na jeshi hilo. Iqbal alifika katika kituo hicho hapo jana baada ya kuhojiwa juzi na aliachiwa kwa dhamana. Kuhojiwa kwa Iqbal pia ambaye kampuni yake iliwahi kushirikiana na shirika la hifadhi ya jamii NSSF katika miradi kadhaa tata ya ujenzi kumekuja siku chache baada ya kumgawia Makonda mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam eneo la hekari 1500 katika kitongoji cha Ligato kijiji cha Kisarawe 2 wilayani Bagamoyo kwa ajili ya viwanda vidogo. Taarifa hiyo pia unaweza kuendelea kuisoma katika gazeti Mwananchi. Na nikikamata gazeti Mtanzania ukurasa wa mbele limeandika Waziri Nape asema ni ruksa kuikosoa serikali. Mhariri aeleza hofu ilivyotanda kiasi cha watu kukimbia mijadala ya televisheni. Waziri Ummy awashukia madisi marasi wanaoweka ndani madaktari. Selemani Mathew wa Chadema atoka gerezani. Toleo maalum la siku ya wanawake pia liko katika gazeti Mtanzania. Nikipitia kiundani taarifa ya kuhusiana na Waziri Nape, taarifa inasema Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye amevitaka vyombo vya habari kutoogopa kuikosoa serikali kwa sababu imebeba dhamana kubwa ya kuliongoza taifa. Amesema serikali ina ajenda kadhaa za kutekeleza ikiwemo uchumi wa viwanda, hivyo ni lazima vyombo vya habari vishiriki kikamilifu. Bila kufanya hivyo Watanzania wengi wataachwa nyuma. Akizungumza katika mkutano wa wahariri na wamiliki wa vyombo vya habari jijini Dar es Salaam jana, alisema vyombo vya habari vinatakiwa kuwaleta pamoja Watanzania katika uchumi wa viwanda ili kufikia malengo ya Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2025. Nikimnukuu anasema serikali ni rahisi sana kujisahau ama inaweza ikaziba masikio, hivyo lazima pawepo na very strong media zitakazofanya kazi ya kuiambia serikali kwa namna fulani ya heshima, lakini ujumbe unafika. Najua kuna hofu na lazima tuchukue hatua tuiondoe, kwa sababu ikiendelea kuwepo watu watabaki na mafundo mafundo na si vizuri katika nchi. Hivyo muwe huru, serikali ni si adui. Nguvu yenu ni kubwa na msiposhiriki kamilifu tutawaacha Watanzania wengi nyuma, alisema Nape Nnauye. Unaweza kuendelea kuisoma taarifa hiyo katika gazeti Mtanzania. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu amegeuka mbogo kwa wakuu wa mikoa na wilaya wanaoweka ndani madaktari, akisema hayupo tayari kuona jambo hilo likiendelea.
Hivi karibuni chama cha madaktari MAT kiliwataka viongozi wa serikali hasa wakuu wa mikoa na wilaya kuacha kuwadhalilisha watumishi wa umma na kumtangaza mkuu wa wilaya ya Kilwa Christopher Ngubiagai kuwa adui namba moja wa afya. MAT pia ilimtaka mkuu huyo wa wilaya kuomba radhi madaktari kutokana na kitendo chake cha kumweka ndani mganga mkuu wa wilaya ya Kilwa Dr. Vitalis Katalebia baada ya kumwona mkutanoni wakati aliagiza asimamishwe kazi kwa kutuhumiwa kuchelewesha gari la kupeleka mgonjwa hospitali na kusababisha kifo chake. Chama hicho pia kiliwanyoshea kidole wateule wengine wawili wa rais ambao ni mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo na Dr. Rema Nchimbi wa mkoa wa Singida kwa kuwatia ndani waganga wilaya zao. Jana akizungumza na waandishi habari kuhusiana na maadhimisho ya siku ya wanawake duniani inayofanyika leo, Waziri Ummy alisema kwa sasa imekuwa kama fasheni kwa wakuu wa mikoa na wilaya kuwatia ndani madaktari na wauguzi kwa kisingizio cha kuwawajibisha. Unaweza kuendelea kuisoma taarifa hiyo katika gazeti Mtanzania. Pombe za viroba zaitwa nguruka. Wafanyabiashara wa vileo mkoani Morogoro wamebadili jina la pombe inayofungashwa katika mifuko ya plastiki maarufu kama viroba na kuita nguruka kukwepa mkono wa sheria. Nguruka ni jina ambalo linatumika kwa wenyeji kuogopa kutaja jina la kiroba na linajulikana kwa wengi katika manispaa ya Morogoro na vitongoji wake. Katika baadhi ya mitaa Mtanzania limebaini kwamba kwa sasa watumiaji wa pombe hizo wamebuni jina hilo ili waweze kuendelea na biashara hiyo bila kujulikana na vyombo vya dola na mamlaka nyingine zinazohusika na ukamataji. Taarifa hiyo pia unaweza kuendelea kuisoma katika gazeti Mtanzania. Wajawazito wajifungua kwa vibatari ndoo za maji. Taarifa hii inatoka kule Sumbawanga. Unaweza kuendelea kuisoma pia katika gazeti Mtanzania. Nikiachana na gazeti Mtanzania, gazeti Nipashe limeandika ukata watikisa bunge la bajeti. Taarifa hii ipo katika kurasa wa pili. Serikali yampiga stop Lissu kuongoza mawakili. Mbowe kina Mbowe kumzika mama Kikwete leo. Taarifa kiundani katika gazeti la Nipashe limeandika kuna taarifa za uhaba wa fedha kwamba umelikumba bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kiasi cha kuathiri ratiba ya vikao vya kamati zake mbalimbali za kisekta kwa ajili ya bunge la bajeti litakaloanza Aprili 4 mwaka huu. Vyanzo kadhaa vya kuaminika ndani ya muhimili huo viliambia Nipashe kwa hadi sasa ni kamati ya bajeti tu ndiyo yenye uhakika kuendelea na vikao vyake vya kwa ratiba iliyotarajiwa kuanza Machi 13 kwa kamati zote, huku nyingine zikilazimika kupangua ratiba kwa kusogeza vikao vyake hadi Machi 20. Vyanzo hivyo vilidai kwamba kwa kusogeza mbele ratiba za kamati hizo, maana yake ni sasa zimevurugiwa utaratibu wake uliotarajiwa kujadili utekelezaji wa bajeti ya mwaka 2016 2017, huku wabunge waliozungumza na Nipashe jana wakilalamikia wakidai kwamba utawanyima fursa ya kutembelea miradi kuona utekelezaji wa bajeti ya mwaka huu wa fedha. Wakati wa kuahirisha mkutano uliopita wa bunge uliofanyika Januari mwaka huu, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alisema mkutano ujao wa bunge ambao utapitia utekelezaji wa bajeti ya serikali kwa mwaka huu wa fedha na kujadili makadirio ya bajeti ya mwaka ujao vitaanza Aprili 4 mwaka huu. Alipoulizwa kuhusiana na suala hilo, Spika wa Bunge Job Ndugai alisema ratiba ya vikao vya bunge iko kama ilivyopangwa. Taarifa hiyo pia unaweza kuendelea kuisoma katika gazeti Nipashe. Lakini pia ukurasa wa 4 gazeti Nipashe limeandika Ndalichako awa mbogo TA kukwamisha elimu. Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Ufundi Profesa Joyce Ndalichako ameishukia mamlaka ya elimu Tanzania TA na kushindwa kutekeleza miradi yake ya ujenzi wa nyumba za walimu na katika taasisi za elimu licha ya kutengewa fedha hizo kwa ajili ya kuanza ujenzi. Profesa Ndalichako alishukia TA jana wakati akizindua bodi mpya ya mamlaka hiyo jijini Dar es Salaam na kutoa muda wa miezi mitatu kuhakikisha miradi ya kuanzia mwaka 2013 2014 katika mwaka wa fedha 2015 2016 inakamilika kwa wakati. Alisema ipo miradi ambayo ilitengewa fedha tangu mwaka 2013 2014 2015 2016 lakini mpaka sasa haijakamilika. Taarifa hiyo pia unaweza kuendelea kuisoma katika gazeti Nipashe. Gazeti Habari Leo pia ukurasa mbele limeandika Mwakyembe amkalia kooni Tundu Lissu, TLS asisitiza kuifuta ikiruhusu wanasiasa kugombea. Makonda mgeni rasmi siku ya wanawake Dar es Salaam, ukurasa 27 imeandika bilioni 20 za tengwa ukarabati shule Kongwe. Unaweza kuendelea kusoma taarifa hizi katika gazeti la Habari Leo. Uongozi wa kijiji la Amani, nunueni mbegu bora. Masauni yaandika matatizo ya uwanja wa Karume. Nape anzisheni madawati maalum ya viwanda. Shule zitakazokiuka miula miwili kukiona. Manispaa Ubungo yatenga shilingi bilioni 1.7 kujenga ofisi. Unaweza kuendelea kusoma taarifa hizi zote katika gazeti la Habari Leo. Gazeti la Uhuru lenye kurasa mbele limeandika mabadiliko CCM kuondoa umangimeza, Polepole aimiza vita dhidi ya dawa za kulevya, mwizi wa pikipiki auawa kwa kupigwa na mwananchi.
Lakini pia hakimu awasha moto kesi ya Mpemba, ukurasa wa 8 umeandika taarifa hiyo. Bebeni ajenda ya viwanda Tanzania maslahi mapana, asema Nape Nnauye. Gwajima alipuliwa na waumini wake, wasema amepoteza sifa, wataka jamii imchukulie kama mwanasiasa. Ukurasa 4, taarifa hiyo imeandikwa kwenye gazeti Uhuru. Ukurasa nyuma gazeti Uhuru pia limeandika Chirwa apiga 4 Yanga ikifanya mauaji, Joketi awageukia wanafunzi wasichana, Miss Tanzania 2016 mwangukia Nape, Ruvu matumaini kibao. Gazeti Uhuru hilo ndo limeandika taarifa hizo. Gazeti Tanzania Daima lenyewe ukurasa mbele limeandika Rasi Makonda mweka kona mbaya JPM, elimu safari yake Afrika Kusini vyazidisha utata, Kikwete apata pigo, Chadema yampa pole, TLS wamgomea Dr. Mwakyembe, tuambie wanao ukweli huyu mtu anaitwa nani? Bila shaka ni taarifa ambayo inahusiana na sakata la vyeti ambalo linamwandama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Mwigulu, wasiotaka kufuata taratibu za Moravian watoke, akamatwa akifanya ushirikina makaburini. Habari iko ukurasa 19 gazeti Tanzania Daima. Yanga yaionea Kiluvya. Nikikamata gazeti Majira yenyewe ukurasa mbele limeandika bodi ya wadhamini CAF mgomea Lipumba, yafungua kesi mahakamani kusikiliza maombi yao leo. Wajawazito wapinga faini ya shilingi 50,000, wavunja ukimya dhidi ya manyanyaso wanayopata kituo cha afya. Unaweza kuendelea kusoma taarifa hizo katika gazeti Majira. Na upande wa magazeti ya udaku leo hii mkononi niko na gazeti Sani ambalo lenyewe ukurasa mbele, kwenye ukurasa mbele gazeti hili pia limeandika taarifa ambazo zinaonekana hapo, wakati ukurasa wa nyuma gazeti Sani pia lina taarifa kama ambavyo zinaonekana hapo nyuma. Gazeti Risasi pia kwenye ukurasa wa mbele gazeti la udaku limeandika taarifa kama ambavyo zinaonekana hapo, na ukurasa wa nyuma lipo kama ambavyo limeandikwa leo hii kwenye ukurasa wa nyuma hivyo. Nikimaliza uchambuzi wa magazeti kwenye magazeti ya michezo leo hii, gazeti Champion lenyewe ukurasa wa mbele limeandikwa bilionea mwingine aibuka Simba, Simba yanunua ubingwa kwa milioni 230, Yanga yashtuka watangaza ajenda kali, Yanga SC yafanya mauaji kombe la FA. Hii kali, mwamuzi aliyempa kadi nyekundu Chirwa adai alirogwa, Yanga yataja jeshi la watu wanne kuwaua Zanaco. Lakini pia draw nyingine ipo katika gazeti hili la Champion. Mavugo, ubingwa ni mali ya Simba. Kurasa nyuma, Chelsea sasa haizuiliki, afungiwa mechi tatu England. Gazeti hilo Champion limeandika taarifa hizo. Gazeti Dimba lenyewe kurasa mbele limeandika Simba walianzisha kwa ngoma, pointi 18 za ubingwa za wachekesha vigogo Pentagon. Hatimaye Sanchez atoa ya moyoni, Yanga SC yaimaliza Zanaco ndani na nje, yaibamiza Kiluvya 4-1, yatinga robo fainali. Chirwa apiga hat-trick, Samatta kutikisa tena Ulaya kesho. Ibrahimovic Mings wafungiwa, striker Simba ongeza nguvu Jangwani pale, ofa zaidi kumiminika kwa Plujim. Lakini pia Ibra Mings wafungia FA ondoka. Hiyo ni taarifa ambayo inamhusu Gilberto Silva, asema muda wa Wenger kuondoka umefika. Afya ya Götze bado kitendawili. Naam, na magazeti hayo ya kimichezo yanatukamilishia uchambuzi wa magazeti kutoka AyoTV na millardayo.com. Taarifa hizi pia unaweza kuendelea kuzisoma kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter, bila kusahau Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Lakini pia usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel ya Millard Ayo kuzipata zote kubwa ambazo zinatufikia kila wakati kwa wakati na kwa haraka zaidi. Mimi ni David King na hii ni AyoTV.